Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Binti Helen. Tulipoishia katika sehemu ya 4 ni pale ambapo Helen alichukua ile simu yake na kukuta ujumbe umetoka kwa Johnny Chizi. Akausoma pale, eti Johnny Chizi aliandika kwamba samahani Helen, naomba niazime 10,000 halafu kesho asubuhi nitakutumia 50,000. Kwa kweli Helen alitikisa kichwa na kusikitika sana. Kisha Ray alimwangalia Helen na kumuuliza, "Ehe, mauzauza gani hayo tena umeyaokota ndugu yangu Helen? Yaani acha tu, huyu mtu nina historia naye ndefu sana. Niambie hiyo historia. Ni historia gani tena rafiki yangu Helen?" Helen alianza kumweleza Ray kuhusu huyu mtu wa kuitwa John. Alimweleza toka alivyokutana na Michael hadi ilivyokuwa akakutana na John. Unajua namshangaa sana huyu Michael. Kama alinitaka yeye, iweje aruhusu kaka yake aweze kunichezea akili kiasi hiki? Aha, itakuwa hakukutaka yeye. Labda kwa nini afanye hivyo lakini? Mara simu ya Helen ilianza kuita. Akaiangalia na kuona namba ngeni, basi akapokea na kuanza kuongea nayo. Helen, mambo? Poa. Nani mwenzangu? Michael naongea hapa. Michael. Michael yupi kwanza? Michael yule jirani yetu. Ah, una shida gani? Nakupenda Helen. He? Unanipenda? Mbona ukanitoa sadaka kwa kaka yako? Kaka alisema kwamba na yeye kakupenda, ndio akaomba namba ajaribu bahati yake. Helen alisonya mule kwenye simu kisha akakata simu ile na kumwambia Ray. Kisha Ray akasema, huyo Michael na yeye kashaonyesha wanaume wa daa tayari. Hivi ni kweli unampenda mwanamke halafu unaacha mwenzio ajaribu bahati yake? Huu si umama huo? Yaani huyu naye ni wale wale tu. Yaani hata usijisumbue kumfikiria huyo kiazi. Unadhani inaweza hata kumfikiria? Hawa watu wameshanichosha hatari. Sitaki hata kuwawaza. Yaani sitaki kabisa. Kwa sasa nawaza masomo yangu, nimalize chuo kwa amani kabisa. Halafu sijui napata wapi muda wa kukutana na hawa machizi wakati masomo yamenitinga kiasi hiki. Kwa sasa sitaki ujinga. Kwanza kesho Ray, naomba unisindikize nikabadili laini. Sitaki tena ujinga wa kukutana nao wanaume wa daa. Nimechoka, tena nimechoka kwa kweli. Ray alikubaliana na Helen kuwa kesho yake waende kutafuta laini mpya, kwani Helen hakutaka tena usumbufu ule wa wale wanaume wa daa. Usiku ule akapigiwa simu na Baraka, ambapo alipokea tu vizuri na kuanza kuongea naye. Helen, najua umechukia sana kwa kitendo cha mimi kutaka kuoa. Hata sijachukia wala nini. Sasa mbona hutaki kupunguza mchango? Kwani kuna muda nimekuahidi kuwa nitachangia Baraka? Usinichoshe na wewe. Jamani Helen, yamekuwa hayo. Ndio maana nasema kuwa umechukia. Ulitaka nikuoe wewe. Yaani huko kuolewa na wewe, si bora nife tu bila kuolewa. Na wewe kabisa unajihesabia kwamba nina mtu wa kumuoa jamani, mtu mwenyewe mimi. Huyo aliyekubali mwenyewe kuolewa na wewe atakuwa ni kichaa. Kisha Helen alikata ile simu. Kweli palivyokucha, alijiandaa na Ray kwenda kununua laini nyingine ya kutumia. Alichofanya ni kuandika namba za watu muhimu pembeni, kisha ile laini aliitupilia mbali. Yaani hakutaka kabisa. Aliona kama inamwekea mikosi au inamletea mikosi. Basi Ray alimsifia kwa uamuzi wake Helen ambao kaufanya. Rafiki yangu, umefanya jambo jema sana, tena jambo la maana sana. Kwa maana wiki ijayo tunaanza UE, bora umeanza hivyo ili tukiwa likizo uanze vya maana na sio hawa machizo wa Dar es Salaam. Sawa Ray. Kwa hiyo kwa kipindi hiki msikilizaji, Helen alianza maisha mapya kabisa na hakutaka tena kutoa namba ya kwake kwa yeyote ule, na hakutaka tena wale watu wa kumtongoza tongoza, kwani katika kichwa chake bado alibakiwa na taswira ya wanaume wa Dar. Likizo Helen alirudi kwao, ila Ray alienda kuishi kwa dada yake kwanza. Ila siku aliyofika kwa dada yake alimkuta mwanaume pale, ambapo dada yake alimtambulisha kuwa ni shemeji yake ule. Huyu shemeji yako anaitwa Medi. Ah, sawa, nashukuru kumfahamu. Tunaendana eh? Mimi Mishi, halafu ye Medi. Yaani sisi ni double M. Tunaendana eh? Kimajina mnaendana. Ila sijui vitu vingine. Vitu vingine? Vitu gani hivyo Ray? Ah, hapana dada. Basi dada yake alimuonyesha Ray chumba cha kulala, maana hapo alikuwa na nyumba yenye vyumba viwili vya kulala pamoja na sebule. Kwa hiyo Ray alianza kuishi hapo likizo ile yote. Siku hiyo kulivyokucha, dada yake alienda chumbani kwa Ray na kumuaga. Mdogo wangu, mimi ndio naenda kazini, ila shemeji yako yupo. Ray alipoamka alitoka na kuanza kufanya kazi ndogo ndogo, ila baada ya muda yule shemeji yake aliamka pia na kukaa sebuleni akiangalia TV. Basi Ray aliyetayarisha chai wakanywa, halafu alienda naye kuangalia TV na kuanza kumuuliza, shemeji, samahani, unajishughulisha na nini? Mimi ni daktari. Ah, sasa hivi ipo likizo eh? Ndio, kwa sasa nipo likizo. Haya, ila nina swali shemeji. Niulize tu. Samahani, hii nyumba ni dada kapanga au ni wewe umepanga? Ni dada yako. Kwa nini umeniuliza hivyo? Basi tu nimekuuliza. Yule shemeji yake aliendelea tu kuangalia video, ila Ray alimuuliza tena, ila shemeji, unajisikiaje kuishi hapa? Najisikia vizuri tu. Mara umeme ukakatika, halafu kimashine cha luku kikawa kinalia tu. Basi yule shemeji wa Ray akasema, ah, luku imeisha, halafu nilisahau kumwambia Mishi anunue kabisa. Hapa aliinuka na kusema, he, makubwa, kumbe mwanaume wa daa. Alafu akaenda chumbani kwake. Jioni Mishi alivyorudi alimkuta Ray yupo chumbani na kwenda kumsalimia, ambapo Ray alimuuliza dada yake, kwa hiyo dada, huwa shemeji anashinda hapa asubuhi mpaka jioni, si ndio? Ndiyo, raha hii mdogo wangu, yani shemeji yako ni mpole, hana hayo mambo ya kuzurura zurura na michepuko, kwa hiyo anakuwepo hapa muda wote. Ila haipendezi, unajua. Haipendezi? Haipendezi nini sasa? Kwani vibaya kwa mwanaume kushinda nyumbani? Sio vibaya, ila ashinde nyumbani kwenye nyumba yake na sio nyumba ambayo mwanamke ndiye ambaye unatoa kodi dada. We Ray, hebu acha maneno yako, usiseme kwa nguvu. Kisha Mishi akaenda chumbani kuongea na mchumba wake. Kwa kweli Ray alikuwa akisikitika sana. Yaani kwa siku ile moja tu alijikuta hamtaki huyu shemeji yake kabisa. Aliona tayari dada amebeba mgongoni kidudu mtu, mwanaume wa daa. Basi usiku ule Ray aliamua kumpigia simu Helen ili kumweleza kuhusu mwanaume ambaye anaishi na dada yake. Huku si nimekuta kuna kigumegume kingine kinaishi na dada. Gumegume? Gumegume gani tena? Kuna janaume dada anaishi nalo, eti ndio analeta mume wake. Jamani, yule mwanaume ni mzigo, sijawahi kuona. Kila kitu anaomba kwa dada jamani. Hata yani, kwa hiyo ni mwanaume wa daa. Ndio hivyo. Namchukia jamani, basi tu. Yani ingekuwa ni amri yangu. Yani sijui yani, ila nimetokea kumchukia sana. Pole rafiki yangu. Ila Emi naye kapata mchumba. Dada yako naye anahangaika kama wewe tu. Kama hajazoa tena wakina Baraka sijui. Hapana, kwa sasa kapata wa maana. Amenitambulisha leo, kwa kweli ni mwanaume ambaye anajielewa sana. Hongera zake kama ni hivyo, ila dada yangu kapata majanga tu.
Mara mlango wa Ray uligongwa na aliyeingia alikuwa ni dada yake Mishi, ambapo Ray alikata ile simu na kumsikiliza dada yake. Yani napita hapo na kusikia Ray ukimuita shemeji yako gumegume jamani. Sio vizuri hivyo. Ananiomba hela ndiyo, lakini unajua mipango ya mimi na yeye ni nini? Nisamee dada. Usio unaongea hivyo vitu ambavyo huvijui. Usimuone hivyo, ni mtu mkubwa na hospitali yake. Ray akashtuka kidogo na kumwangalia dada yake kisha akamuuliza, ana hospitali yake? Anataka hadi luku ununue wewe? Ray mdogo wangu, hebu kuwa kwanza uyaone jinsi maisha yalivyo. Maisha sio vile ambavyo unafikiria wewe. Ninajua kwa nini naishi hivi na shemeji yako. Kwanza muangalie alivyo mtanashati, anavutia na kubwa zaidi ametulia, yani mkaka mpole hatari. Hajui masuala ya wanawake, kwani ananipenda mimi peke yake. Kwa nini nisimzawadie chochote mwanaume wa aina hii? Kumbe. Kwa hiyo mwanaume akiwa anakupenda ndio unaanza kumlea kama vile wewe ni mwanaume halafu yeye ni mwanamke, si ndio? Hebu nyamaza huko. Kwanza hela zangu zinakuuma nini wewe? Kazi nafanya mimi. Nikitoa hela na kumpa yeye ni mimi, sio wewe umetoa. Aya dada, mimi sirudi tena. Kisha Mishi alitoka na Ray aliamua kulala kwa muda huo. Siku ya leo Ray akiwa anapika chakula alimsikia shemeji yake akiongea na simu na dada yake. Basi alimsikiliza pale. Umesahau kuniachia hela mafuta. Si nilikwambia leo nina mzunguko kidogo? Basi usichelewe kunitumia maana nimeshajiandaa tayari. Yaani Ray alijikuta akichukia sana ukizingatia huyu mwanaume alikuwa akitumia gari ya dada yake na bado hela mafuta alitegemea kwa dada yake. Yaani hapo alijikuta akipata hasira sana. Akatoka na kumuuliza, kwani shemeji, unataka kwenda wapi? Kwenye matembezi tu. Umechoka kukaa nyumbani? Ndiyo, panachosha sana. Halafu ukizingatia shemeji yangu mwenyewe wewe hauna hata muda na mimi, hauna ushirikiano wa kutosha. Ushirikiano gani ambao unautaka? Wewe ni mtoto wa kike bana. Tunabaki wawili tu hapa nyumbani. Wala hujui ushirikiano kunipatia mimi? Muda kidogo uliingia ujumbe kwenye simu ya yule shemeji wa Ray, ambapo aliangalia na kumwambia Ray, tena dada yako ameshatuma hela, basi ingependeza kama ungeenda kujiandaa ili twende pamoja kwenye matembezi. Ha? He. Yaani wewe ni mtu wa ajabu sana. Nenda mwenyewe tu shemeji. Ray alisema hivyo huku akicheka na kumfanya yule Medi anyanyuke kwenye kiti na kumtazama vizuri Ray. Kumbe una mwanya jamani. Napenda wanawake wenye mwanya mimi. Kwa hiyo dada humpendi kwa sababu hana mwanya, si ndio? Kipo kimwanya ninachompendea mimi. Ila kwa kweli Ray umeumbika sana shemeji yangu. Wewe ni mzuri sana. Alafu Medi akamsogelea Ray kama anataka kumkumbatia hivi. Ray akamsukuma pembeni na kumwambia, muone vile mwanaume wa daa wewe, na ukome. Lile neno lilimfanya shemeji achukie sana na kuinuka huku akimwangalia Ray na kumuuliza, umenitaje? Nimekuita mwanaume wa daa. Unamaanisha kuwa mimi ni hanithi? Mimi unanijua vizuri wewe binti? Ray alikaa kimya kisha akaamua kuelekea jikoni, ila kabla hajafika jikoni, shemeji alikuwa ameshamvuta Ray na kumweka kwenye himaya yake. Hapo akataka kumbaka huku akimwambia, sasa nitakuonyesha ili ujue kutofautisha kile ambacho dada yako kanipendea mimi, mjinga mkubwa wewe. Jamani, ndio unataka unifanyie nini? Nataka kukuonyesha kuwa mimi ni mwanaume wa daa au wa mkoani. Yule shemeji alikuwa amembana Ray vilivyo, yani alikuwa amemwekea kwenye himaya yake kwa kweli. Ila hakuna kitu ambacho Ray hakukitaka kwenye maisha yake kama kitu cha kubakwa. Basi swala lile lilimpa ujasiri mkubwa sana na kumfanya aanze kupiga kelele, na muda mfupi tu watu walikuwa wamezingira pale na wengine wameingia ndani, ambapo shemeji alimwachia Ray bila kumfanya kitu. Ila na muda ule ule dada yake Ray, yani Mishi, alikuwa amerudi maana kuna kitu alikuwa amekuja kufuata nyumbani, ndio akakuta lile balaa. Ila aliwaomba wale watu waondoke tu, ile ilikuwa ni familia yake na aliamua kumalizana nayo yeye mwenyewe. Mishi hakuweza kwenda tena kazini, alikuwa na hasira sana. Alikaa pale kuongea na mwanaume wake pamoja na Ray. Hivi Medi, ni kitu gani nimekukosea? Kitu gani umekosa kwangu hadi hutaki kumbaka mdogo wangu? Mimi sikutaka kumbaka, ila huyu mdogo wako kanifanyia makusudi tu kunijazia watu. Mishi alimwangalia Ray na kumuuliza, hebu Ray niambie ilikuwaje? Dada, huu shemeji alianza kunisifia eti na ananipenda, anapenda wanawake wenye mwanya kama mimi, na akawa ananiambia niende naye kwenye matembezi, nikamkatalia. Ndipo akaanza kunitongoza, nikamuita mwanaume wa daa, ndio akaja kutaka kunibaka eti kutofautisha kwamba yeye ni mwanaume wa daa wa mkoani. Medi akamwambia Mishi, si unaona ambavyo hana heshima huyo mdogo wako? Atanihitaji mimi mwanaume wa daa? Hata kama Medi, ndio sababu hiyo ifanye kutaka kumbaka mdogo wangu? Unajua mimi na huyu tumetoka wapi? Unajichukuliaje maamuzi wewe mwenyewe? Huyu ni mdogo wangu, sio mdogo wangu wa pembeni, huyu ni mdogo wangu wa damu. Kwa hiyo kama ni mdogo wako ndio wana haki ya kuniita mimi mwanaume wa daa, si ndio? Yaani mimi ni jogoo hawiki, si ndio? Ray akajibu, sikuwa na maana hiyo ya kukwambia kuwa wewe jogoo hawiki au jogoo hapandi mtungi, ila kitu kilichofanya nikuite hivyo ni kwa sababu umeshindwa kujiheshimu. Utatokaje na dada yangu halafu uje unitake mimi? Kumbuka dada yangu anakuhudumia kwa kila kitu. Kama unaweza kunitaka mdogo wake, vipi kuhusu wanawake waliokuwa nje? Kwa hiyo sikukuita mwanaume wa daa kwa kumaanisha kuwa wewe huna uwezo au huna nguvu za kiume, ila nimemaanisha kuwa wewe unapenda kitonga, yani unapenda mtelezo, unapenda kulelewa. Si unaona Mishi mdogo wako alivyo na matusi eh? Basi ngoja hapa tumalize utata. Ninachoona hapa labda Ray aondoke au wewe Medi uondoke. Siwezi ishi na stress za kijinga kiasi hiki mimi. Ray akainuka na kumwambia dada yake, dada, mimi nitaondoka, maana hata mimi siwezi kuendelea kuishi mahali hapa ambapo dada yangu unanyanyasika eti kisa mapenzi. Hapana mdogo wangu Ray, kaa chini hapo, huendi popote, ila Medi utaondoka leo, hata sitaki maelezo yoyote. Jamani Mishi, naomba twende tukaongee kidogo. Ukaongee na nini mimi? Sina maneno. Muda huu hujifungasha virago vyako uondoke Medi. Huo ujinga umenifanyia ndani kwangu. Siku nyingine utaniaibisha Medi. Tafadhali ondoka. Ray alifurahi sana kuona dada yake amefikia maamuzi hayo, ambapo yule Medi ni kweli aliondoka kwa muda ule, tena hakubeba nguo yake yoyote ile. Kwa hiyo alikuwa ni kama mtu anayeondoka halafu baadaye atarudi. Usiku huu Mishi alikaa na mdogo wake na kuongea naye, ambapo Ray alimuuliza, ila dada, mbona ushemeji mwenyewe hajabeba nguo zake zote? Mjanja huyu, yani anaweza kuondoka huko akakaa hata siku mbili halafu akarudi. He? Halafu nawe unampokea tena, si ndio? Kwa hiyo ina maana kumfukuza sio mara ya kwanza. Ila huwa anampokea, ila safari hii atanijua vizuri, maana hizi nguo zake zote nazibeba, kesho nazipeleka kwa mdogo wake. Asiniletee ujinga. Kanikera sana. Kwanza tutaondoka hapa kesho kutwa, kuna mahali tutaenda kuishi kwa sababu nilishapanga kuhama hapa. Kwa hiyo hanipi shida huyu kiumbe mwenda wazimu mkubwa. Ila inaonyesha na wewe dada ulimwendekeza sana huyu mwanaume. Acha tu mdogo wangu, hadi kuongea nashindwa. Kanitia umasikini huyu balaa. Nilikuwa namtetea tu, hana cha hospitali wala nini, kwa sababu mimi mwenyewe alinidanganya hivyo, ila hadi leo sijawahi kuona hiyo hospitali yake hata mara moja. Pole sana dada. Yaani leo ni kama umenitoa tongo tongo mdogo wangu. Halafu story nilizozisikia huko kazini kuhusu huyu bwana, yaani hadi kero. Nikajuta hata kumpa hela ya mafuta jamani. Kesho jiandae tutahama hapa, ila asubuhi Nampelekea nguo zake kwanza. Basi kwa usiku huu Mishi aliamua kulala na mdogo wake. Alifanya hivi kwa sababu hakutaka tena kufanya mawasiliano na Medi. Wakiwa katika mji mpya Ray na dada yake, ndipo dada yake alipomwambia Ray siku hiyo kuwa, mdogo wangu, nimepata mchumba na kesho atakuja ili umuone. Kwa hiyo dada, ushapata shemeji mpya mara hii? Ndiyo, sasa kwa nini niishi bila mtu jamani? Haya dada, kwa hiyo anakuja kesho, si ndio? Ndiyo, anakuja kesho. Utamfahamu kwa sababu anakuja pia na kufahamu nyumbani kwangu hapa. Oh. Sawa dada, hakuna tatizo. Kisha Ray akapigiwa simu na Helen kuhusu habari ya dada yake. Ray, dada yangu Amy kapata mchumba na wiki ijayo huyo mchumba anakuja kujitambulisha hapa nyumbani. He, hongera zake. Balaa lipo kwa dada yangu, sijui hao wachumba zake huwa anawaokota wapi. Baada kusema waende nyumbani kujitambulisha, eti yeye anawaleta kuwaonyesha kwake. Mmoja dada yako Ray, unakumbuka yule prince alivyokung'ang'ania pale hosteli? Mwambie kuna wanaume wadaa wengi. Umekuwa mjanja siku hizi eh? Unaanza kushtuka. Ndio, sitaki masihara mimi. Ila ndio vizuri. Najua kwa sasa hakusumbui tena. Yaani sitaki mtu wa kunisumbua kwa sasa. Sitaki mchumba wala mapenzi. Sitaki mpenzi kabisa. Nafanya mambo yangu tu. Siwataki sasa. Yaani siwataki. Yaani hata mtu akinisalimia namwambia huwa yaani sikutaki. Maana nimechoka. Nina gundu mimi. Yaani kama vile nimerogwa. Pole sana, ila yote yataisha. Unajua kila kitu kina mwisho wake. Haya, usikose wiki ijayo uje kwetu umuone mchumba wa dada. Basi Ray alikubaliana na Helen kuwa ataenda. Leo Ray aliandaa chakula pale kwa ajili ya shemeji yake ambaye kaambiwa kuwa anakuja kutambulisha siku hiyo na dada yake. Akiwa pale muda kidogo, dada yake alifika na mgeni, ila Ray alimshangaa sana yule mgeni kwa sababu ni mtu ambaye anamfahamu, ila alimkaribisha vizuri tu. Na huyu kijana naye alijifanya hamfahamu Ray kabisa. Basi Mishi alianza kumtambulisha. Mpenzi, huyu ni mdogo wangu kabisa, anaitwa Ray. Halafu Ray, huyu ndio shemeji yako niliyekwambia anaitwa Dennis. Basi Dennis akampa mkono Ray na kumsalimia. Kisha Mishi alikuwa ameenda chumbani mara moja, ambapo Ray alimwambia Dennis, nikuharibie? Hapana Ray, usifanye hivyo. Ila kumbuka huyu ni dada yangu kabisa. Kwa hiyo nina uwezo mkubwa wa kukuharibia wewe mbwa. Ndio, kaniambia, ila usiniharibie bwana. Haya, kwa usalama wako muache dada yangu kwa amani Dennis, tafadhali. Sitaki hata kukuona naye tena, maana nitamwambia ukweli wote ulivyokuwa ulinitongoza mimi na ulikuwa ukitembea na Helen. Nitasema kila kitu, kwa hiyo wewe achana dada yangu kwa amani. Tena ondoka muda huu huu, sitaki kuona. Basi Mishi alivyorudi tu, Dennis aliaga kuwa anatoka kuongea na simu, ila hakurudi tena na kumfanya Mishi ashangae. Basi Ray akamwambia dada yake, achana naye dada, atakuwa mwanaume wa daa. Hapana, ni mwanaume mwenye kazi yake na ana pesa zake nyingi tu. Dada, nisikie ninachokwambia, hakufai. Ila kama unabishana na mimi, haya, nenda kauvae mkenge. Basi Ray aliachana hapo na dada yake, maana aliona dada yake naye ameanza kupita njia kama zile za Helen. Siku hii Ray alienda nyumbani kwa kina Helen kama ambavyo walipanga kuwa aende akamshuhudie huyo shemeji wa Helen anayejitambulisha kwa siku hiyo. Muda ulipofika yule shemeji alifika, ila Ray alishangaa sana, kwani huyu shemeji alikuwa ndio yule yule Medi ambaye alikuwa shemeji yake pia kwa dada yake Mishi. Msikilizaji, basi Ray anaanza kumnongoneza Helen. Huu shemeji yako ni mwanaume wa daa. Helen alishangaa kidogo na kuuliza, kivipi? Alikuwa analelewa na dada yangu, akataka kunibaka, ndipo dada alipomtimua.
Basi hapo ndipo alipoondoka na mimi na dada tukahama kabisa ili asitupate tena. He? Kwa hiyo ndio kakimbilia kwa dadangu mimi ili dadangu abebe mzigo, si ndio? Lo lo lo. Muda ule ule Helen akamwambia mama yao ambaye alikuwepo sebuleni kwa ajili ya kutambulishwa yule mkwe wake. Kabla ya yote mama, kuna jambo nataka kuongea na wewe. Jambo gani tena mwanangu? Mama, huyu ni mwanaume wa Dar. He, kivipi? Medi alivyoona tu ananong'onezana, akajua lazima pale kuna jambo ambalo wanalijadili kuhusu yeye. Ukizingatia ni kuwa yule Ray tayari alishamfahamu, basi alijifanya anainuka na kwenda kuongea na simu nje, ila Ray alimfuata kule kule nje. Unaenda wapi? Unaenda wapi tena wakati umeletwa kutambulishwa wewe? Ila una nini wewe binti? Hakuna unachowaza kwenye maisha yako ila ni ujinga tu kufuatilia maisha ya watu. Sasa maisha ya watu gani nimeyafuatilia mimi? Muda ule ule Helen na dada yake Amy walitoka nje, ambapo Medi hata kutaka kupoteza muda, kwani aliondoka zake na kumfanya Ray acheke tu, kisha akamwangalia dada yake Helen na kumuuliza, dada, samahani, unaweza kunipa historia fupi ya wewe kuonana na huyo mtu? Hivi mnajua mimi siwaelewi kabisa. Tena siwaelewi kabisa. Helen akamwambia dada yake, ndio uelewe hapo dada, yule alikuwa ni mwanaume wa Dar, ndio maana. Basi siwaelewi, yani bado siwaelewi kabisa. Kwa kifupi, yule mwanaume alikuwa akiishi na dada yake Ray kama mume wake. Katimuliwa baada ya kutaka kumbaka Ray. He? Muda huu Amy aliamua tu kwenda chumbani, kwani aliona wakimchanganya kabisa yani. Helen na Ray walirudi sebuleni ambapo mama yake Helen bado alikuwa na maswali mengi sana. Kwa hiyo aliwauliza, mnajua sijaelewa kabisa nyie watoto. Huyo mkaka kwa nini mseme ni mwanaume wa Dar? Na kwa nini aondoke vile? Ray akamjibu mama yake Helen, mama, ni hivi, yule kijana anaitwa Medi. Alikuwa akiishi kwa dada yangu hapo kabla. Yani kila kitu alikuwa akitegemea dada yangu tu. Alimdanganya dada yangu kuwa ana hospitali yake, ila kila kitu alikuwa akitegemea kwa dada. Ila kuna siku akataka kunibaka pia, ndipo dada alipochukia na kumtimua. Yani toka timulio na dada, wiki kama mbili zimepita, na shangaa kuona eti ni mchumba wa Amy. Ina maana hapo tayari kashaona vya kuchuma kwa Amy. Basi mama, Helen na yeye alishangaa kwa kweli, maana hakutegemea kama ni hivi. Akasema, na Amy alivyomjinga huyo kaka angemtoa hadi ngozi jamani. Bora Ray umekuja, nimechoka na mimi jamani, bora nikapumzike tu. Mama Helen pia alienda chumbani na kuacha Helen na Ray wakiongea, ila muda huo huo Ray alipigiwa simu na dada yake Meshi. Ray mdogo wangu, hivi utarudi leo? Hapana dada, nitarudi baada ya siku mbili. Sawa, wasalimie huko. Basi Ray alikata simu na kuendelea na maongezi mengine na Helen. Usiku ule walikaa na Amy huku wakimuuliza maswali kuhusu yule Medi au yule mwanaume, jinsi gani ambavyo amekutana naye na ilikuwaje, maana Ray alitamani sana kujua jinsi Medi alivyoweza kumshawishi huyu Amy. Basi Amy alianza kueleza, siku hiyo nilikuwa nimetoka kazini na ndipo nilipokutana naye na kuanza kuzungumza naye. Aliniuliza nafanya kazi gani, nikamwambia. Basi tukaanza maongezi pale, akaniambia kavutiwa sana na mimi. Na baada ya hapo tuliendelea kuwasiliana sana tu mpaka juzi aliponiambia kuwa anahitaji kuja kupafahamu kwetu na pia anahitaji kufahamu ndugu zangu wote. Kwa hiyo sikuwa na budi zaidi ya kumleta tu, maana nilimuona kuwa ni kijana mstaarabu ambaye anajali malengo yake. Kweli dada, kwa muonekano ni kijana mstaarabu tu. Helen akamuuliza dada yake, hivi Hajawahi kukukopa hela kweli? Hapo ikawa kama Amy kashtuka kidogo na kusema, jamani, ni juzi tu kanikopa hela, tena alisema leo ndio atarudisha. Basi muda huo huo Amy alimpigia simu Medi kwa ajili ya hela yake aliyemkopesha juzi, ila ile simu iliita tu bila kupokelewa. Basi Helen akamuuliza tena dada yake, kwa hiyo ulimkopesha kiasi gani cha fedha? Sikia, alisema kuwa yeye ni daktari, ila kuna jingo anaishughulikia kwa kipindi hiki, ila kuna vifaa alikuwa amenunua, ndio maana alikuwa amepungukiwa na 100,000 tu na 50,000, yani 150,000. Nilimwazima 100,000 maana sikuwa nayo yote. Kaniambia kuwa leo atanirudishia. Ray alitikisa kichwa na kumwambia, pole sana dada, akikulipa nenda kanisani katoe sadaka. Na mfahamu yule A to Z, kashazoea kupewa pesa na wanawake, kwa hiyo hata roho haiwezi kumsuta kuwa akulipe wala nini. Jamani, ila mimi nitamdai hadi ajute na kwambia, na hela yangu atailipa tu. Kisha Amy aliamua kulala tu kwa muda huu na kumfanya Helen na Ray nao kuweza kupumzika. Basi msikilizaji, leo Helen aliamua kumtembeza Ray kwenye baadhi ya sehemu katika mtaa wao. Alitaka amjulishe baadhi ya vitu vilivyomo, ila njiani walikutana na Michael ambaye alimsimamisha na kuwasalimia, ila bado Helen alikuwa na kisasi na mtu huyo, kwani alikuwa akimjibu juujuu tu hadi Michael aliuliza, bado tu una hasira na mimi? Jamani, sina hasira, ila sema shida yako. Shida yangu ni namba yako tu ya simu. Helen alimwangalia Ray na kumwambia, Ray, mpe namba yako ya simu. He, jamani Helen, ndio mambo gani hayo? Aombe namba yako wewe, alafu nimpe namba yangu mimi kweli? Helen alimwangalia Michael na kumwambia, Helen wa sasa sio Helen wa kipindi kile ambacho alikuwa akiombaomba namba tu na anagawa kama kichaa. Kwa sasa namba yangu haipati mtu yeyote. Hakuna nitakayempa namba yangu ya simu. In short, nimebadili. Kwa kweli Michael alimshangaa sana Helen, ila alitoa hela kwa kuwapa, ambapo Helen alitaka kuikataa na hela, ila Ray alichukua ile hela na wakaondoka. Basi Ray alikuwa akimwambia rafiki yake, ama kwa hakika umebadilika sana Helen, hutaki ujinga kabisa. Sitaki ndiyo, nimebadili namba ili niwe mpya kabisa, nianze upya maisha yangu. Kwa hiyo huna mpenzi kwa sasa, si ndio? Yaani sihitaji mpenzi wala nini. Anayenitaka yeye mwenyewe akung'ute mbalika zake aje nyumbani kwetu, ila masuala ya mimi kutoa namba zangu eti kuanza kuombaomba vocha siyataki kabisa. Kwa sasa nimechoka. Yaani hawa wanaume ni wamenichosha balaa. Pole sana shoga yangu, naelewa hayo. Basi walirudi hadi kwa kina Helen. Muda huu simu ya Ray ilianza kuita. Aliangalia na kuona namba mpya kabisa, akaipokea na kuanza kuongea nayo. Nani mwenzangu? Mimi ni Baraka. He, Baraka, namba yangu umeitoa wapi? Ah, Ray. Jamani, mbona namba yako ninayo tu? Alafu mbona nampigia simu Helen simpati? Helen alibadilisha namba kwa sababu hataki tena kusumbuliwa na mwanaume ombaomba kama nyie. Ndio nishaanza kuitwa muombaomba hela mimi. Mimi naomba vouchers ndio. Nitaweza kusema shida yangu jamani. Ehe, kwa hiyo una shida gani? Vocha au? Ndio. Nisaidie vocha ya buku mbili tu. Si unajua nakumbushia watu michango ya harusi. Ray alicheka kidogo na kumuuliza Baraka, hivi huyo mdada aliyekubali kuolewa na wewe anakujua vizuri kweli Baraka? Analijua ndio, na kila siku alikuwa akililia penzi langu niweze kumuoa. Du, haya bwana, hiyo vocha mimi sina. Muombe huyo anayekulilia. Nisaidie Ray.
Na kuomba usiwe hivyo bwana. Alafu nimewachagua wewe na Helen kuwa wanakamati wakubwa kwenye harusi yangu. Yani Ray alicheka na kukata ile simu huku akimwangalia Helen na kumwambia, hivi unajua huyu Baraka sio mzima? Yani hana hata wasiwasi, kuna hadi vitu vya uongo jamani. Yani bora hata nimebadilisha namba yangu ya simu, namchukia sana huyo Baraka, maana yeye ndio kaniletea gundu la kukutana na wanaume wa Dar listi chungu nzima. Wakaamua kuendelea na maongezi yao. Usiku wa leo Ray akamwambia Helen kuwa kesho yake itabidi amsindikize kurudi kwa dada yake, maana anampigia simu dada yake hapokei. Sasa itabidi niende mapema kabisa kabla hajaenda kazini kwake ili nipate funguo. Kwani huwa anaondoka muda gani dada yako? Dada huwa anaondoka muda wa saa 1 tu. Ndivyo ambavyo huwa anaondoka. Ila kwa nini hapokei simu? Yaani hata simlaumu kutopokea simu. Ndio zake, yani akilala anakuwa kama mzigo, kama pono vile. Upige simu, yani hata kama upige simu vipi, ni kazi bure, maana hata uipokee kabisa. Sawa, basi kisha tujitahidi tuamke alfajiri twende. Wakakubaliana hivyo, na muda huo huo waliamua kulala tu. Kama ambavyo Ray na Helen walivyopanga usiku ule, basi hii alfajiri na mapema kabisa waliamka na kujiandaa vizuri, kisha kumuaga mama yake Helen na kuondoka zao. Walipanda daladala zilizojaza ili kuweza kumwahi Mishi, yani dada yake na Ray, ili wakute kuwa bado hajaenda kazini. Walipofika pale, Ray aligonga mlango na muda kidogo kuna mtu aliwafungulia. Kwa kweli Helen alishangaa sana, kwani mtu huyo alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Dennis. Tena alikuwa akajifunga taulo. Kwa kweli hata Dennis alishangaa sana kuwaona, kwani hakutarajia kabisa. Basi Ray na Helen waliingia ndani, ambapo Ray alianza kumwambia Dennis, huna haya wala hujihisi vibaya, si ndio? Kilichokuleta tena hapa ni nini? Helen alikuwa haelewi hadi akauliza, kwani nini kinaendelea? Tulia Helen. Ndio huyu aliyekuwa unamuona mwanaume wa tofauti. Si nilikwambia kuwa huyu ni mwanaume wa Dar? Umeona? Yupo nyumbani kwa mwanamke, kajiachia kabisa, yani hana hata wasiwasi. Dennis akaamua kumnyamazisha Ray. Shh, na wewe Ray, hebu nyamaza. Mambo mengine tutaongea vizuri. Utaongea vizuri na nani? Yani ufanye ujinga wako wa kiasi hiki halafu utegemee kwa kuwa mambo mengine tutaongea vizuri. Ila mimi nilikuona wewe toka mwanzo ushazoea kuishi kwa wanawake, ulijifanya umebadilika, kumbe hakuna kitu chochote. Kwa hiyo unazoa hela kwa wanawake wakubwa na kutuletea hela kwa vitoto vidogo vidogo ili ufaidi, au ni kitu gani? Basi Helen naye ndio akaongea, ila Dennis, wewe una tabia mbaya sana. Hivi wewe ndio ulikuwa ukijifanya kuwa unanipenda sana hadi ulisema kuwa nikikuacha utakufa, sio wewe? Yaani nyewe wanaume jamani. Ray akadakia, sio wote, ila wanaume wa Dar ndio wanazo hizo tabia. Walijikuta unamshambulia Dennis kwa maneno tu hadi Dennis alikosa amani. Yaani alikuwa akijaribu kunyamazisha, lakini wenyewe waliendelea kuongea utadhani ni kitu gani. Muda kidogo Mishi alitoka chumbani baada ya kuona kuwa Dennis harudi, kwa hiyo alimkuta pale akiwa anashambuliwa maneno na wakina Ray. Alishangaa sana na kuuliza kwamba kuna nini jamani. Ray akamwambia Dennis, eleza mwenyewe kabla mimi sijaeleza. Kitu gani? Aeleze. Eti Dennis, kuna nini? Ray akajibu sasa, dada, ni hivi, sikukwambia tu, ila huyu mwanaume ni muongo sana, tena ni muongo namba moja duniani. Hapa unavyomuona alishawahi kuwa na mahusiano na sisi wote wawili. Yaani amewahi kuwa na mahusiano na Helen pamoja na mimi. Ila niligundua kuwa kuna Mama mmoja anamuonga hela alafu yeye anakuja kutuonga sisi. Siku ile nilitaka nikwambie, ila nikamtimua na kumwambia kuwa asikusumbue tena, akaondoka. Mishi akakaa chini na kumwambia Dennis, na kuomba uchukue nguo zako zote na uondoke. Dennis hakusema kitu, maana alienda kujiandaa, kisha hata hakuaga na kuondoka zake. Alafu Mishi alimwangalia Ray na kumuuliza, haya mdogo wangu Rehema, unataka mimi niwe na mwanaume wa aina gani? Maana wanaume zangu wote unawatoa kasoro. Dada, mimi sikuchaguliwa wanaume au sikuchagulii mwanaume, ila ninaumia sana kuona dada yangu ukiokota wanaume wa daa. Kivipi dada, unawezaje kuishi na mwanaume anayekutegemea wewe kwa kila kitu? Je, kati yenu inakuwa nani ni mwanaume na ni nani ni mwanamke? Haya, yule Medi unajua nilipomkuta? Umemkuta wapi? Nimemkuta ndio mwanaume aliyepelekwa na Amy, yani dada yake Helen, kuwa ndio mchumba wake. Jamani, yani hata mara moja Medi hajawahi kusema nikamtambulishe kwetu. Ndio ujue kuwa ni waongo hao. Kwanza, mwanaume wa kweli atakupeleka yeye kwake, sio wewe ndio umpeleke kwako haraka haraka. Ikitokea umefikia kwako, lazima acheze nafasi yake ya wanaume kama kuhudumia familia. Hapo inaonekana ni mwanaume anayejua majukumu yake, ila sio yupo yupo tu kwako, pengine kwa sababu hataki kukaa mwenyewe. Ila mwanaume wa kuja kutegemea kuanzia chai, sijui kingamuzi, luku, vyote vilipo na mwanamke, bado anakula bure na kulala bure. Aise, huyo sio mwanaume. Kwa hiyo dada yangu, mwanaume wa aina hii sidhani kama atakuwa ni mwanaume halali kwako. Yaani hawakufai kabisa, utakuwa unalia kila siku. Kwa hiyo mdogo wangu, unanishauri kwa sasa nisimlete mwanaume yeyote hapa kwangu hadi atake kunioa, si ndio? Ndio dada, akupeleke yeye kwake. Siku hizi wamekuwa na mtindo huu wakati wa kutongoza. Unaishi kwako au kwenu ili tu aone kama atapata urahisi wa kupata sehemu ya kufanya maisha yake. Yaani kuna wanaume hawafai kabisa. Mishi akasema pia. Halafu kweli, cha kwanza anakuuliza unafanya kazi gani? Nimeelewa sasa mdogo wangu, ila nina mkosi dada yako jamani. Da? Pole sana dada, ila usijali, utampata mwanaume wa kweli. Basi waliendelea kupanga vitu vingine, yani siku hii hata Mishi hakwenda kazini, bali alibaki ni mtu wa nyumbani na wadogo zake. Jioni ya siku hiyo Helen aliaga na kuondoka zake, ambapo Ray alimsindikiza kisha kupanda daladala na kuondoka. Akiwa kwenye daladala kuna kaka mmoja akamsalimia Helen. Habari yako dada? Naitwa John. Sijui mwenzangu naitwa nani? Sio lazima unifahamu, wewe sema tu shida yako. Sio vizuri. Kwani unafanya kazi gani? Sifanyi kazi mimi, nasoma. Unaishi kwenu au umepanga? Si nimekwambia nasoma. Sasa huko kupanga niwe nalipa makalio yangu au ni kitu gani? Dada, mbona una majibu machafu hivyo? Helen alikaa kimya tu huku daladala ikiendelea. Yaani Helen hakumjibu huyu kaka hadi pale aliposhuka na kuondoka zake. Yote hii bado alikuwa na hasira na wale ambao walipita katika maisha yake. Alipokuwa akitembea kuelekea kwao, akashikwa bega na kumfanya kushtuka kidogo. Hakuamini kabisa kukutana na Baraka. Alimshangaa Baraka na kumuuliza kwa mshangao, "We Baraka, unatafuta nini huku kwenye mitaa yetu?" Kumbe huku ndio kwenu Helen? Yaani hata sikujua, ila mbona sikupati hewani? Sitaki usumbufu wako, ndio maana sipatikani. Hivi Helen, ndio unitaki kabisa? Hebu niangalie vizuri jinsi nilivyo mtanashati, jinsi nilivyo handsome. Ninavyovutia, unampata wapi kijana mwenye haiba nzuri kama mimi? Hapa Helen alisimama kwanza na kumwambia Baraka, hivi si unaoa wewe au ni kitu gani?
Hivi Helen, umeamini kuwa naoa kweli mimi? Sasa si umesema mwenyewe kwamba unaoa, kwa nini siamini? Hapana, mimi sioi wala nini, ila kuna project yangu nataka kufanya. Nimeshachanga michango mingi sana ya harusi, ndio maana nimewapa kadi wanichangie na mimi niweze kufanya project yangu. Yaani Helen ndio alisimama vizuri kabisa na kumwangalia Baraka bila hata kumaliza. Akatikisa kichwa na kumwambia, kwa hiyo ndio ukatengeneze hadi kadi za michango Baraka, si ndio? Yaani hiki Helen, hiki kichwa ni namba nyingine kabisa. Baada ya miezi 6 utaona nitakachokifanya. Unaweza ukadhani na kudanganya. Ngoja nikuonyeshe akaunti niliyofungua kwa ajili ya michango ya harusi. Baraka akafungua kwenye simu yake na kumuonyesha Helen, kisha akamuuliza, umeona hapo kuna salio la pesa kiasi gani? He? Milioni 15? Ndio, na bado kuna watu wanaendelea kuchanga tu, maana walishaahidi. Kwa hiyo Baraka, watu wakitaka kuona hiyo harusi itakuwaje? Yaani kuna mchezo nimecheza huo hatari. Yaani hata nyumbani hawaelewi kabisa ujue. Yaani hata wao wanajua kuwa naoa mimi kweli. Siku zikikaribia naondoka zangu, naenda kufanya biashara. Nipo kutafuta hela biashara. Mjini akili Helen, sio mnakaza tu mwanaume wa daa, mwanaume wa daa. Mwanaume wa daa. Haya, hao wa mikoani wana akili za kufanya hivi. Hiki ni kitu kingine. Mimi ndio Baraka bwana. Yaani Baraka alikuwa akijisifia sana kwa kumwomba tena Helen namba yake ya simu, ambapo alisita sita na mwisho siku akampatia namba yake ya simu. Kisha Baraka akamwambia Helen, nimeshajua kuwa wewe ni mwanamke mpenda pesa, kwa hiyo nikitajirika vizuri na kutafuta ili tuweze kutumbua Helen, si ndio? Usijali kitu, mimi ni wako na wewe ni wangu. Kwa hiyo huku unaenda wapi? Naenda kutafuta michango ya harusi. Kuna mtu kaniambia nifuate hela. Kwa hiyo nilivyo na porojo porojo nyingi lazima niaminike kwa watu. Baraka akamwaga Helen. Yani Helen alikuwa akienda kwao huku akiwasikitikia wale wote ambao wamemchangia Mr. Baraka. Msikilizaji, usiku wa leo Helen aliamua kumweleza vizuri dada yake kuhusu Baraka, maana siku ya nyuma alimweleza juujuu tu. Kwa hiyo Amy alishangaa sana kusikia kuwa Baraka anaoa na kusema, jamani, huyo mjinga katoka kuniomba vocha ujue sasa hivi hapa. Ila dada, si nilishakwambia kuhusu huyu Baraka? Ndiyo uliniambia. Ila akianza kuongea hapo anavyoonyesha imani, yani hadi unajisikia kumsaidia. Basi ndio hivyo, watu wamemchangia ila haoi wala nini. Yaani kawapiga watu changa la macho. Amy naye alisikitika. Kisha Helen alimpigia simu Ray kumweleza kuhusu Baraka. Yani Ray naye alisikitika, ila alicheka na kusema, ila Helen, si nilikwambia mimi huyo Baraka hana cha kuoa wala nini, na hao waliomchangia nadhani ni watu ambao wanamfahamu, kwani wangemfahamu kwa hakika kabisa sidhani kama wangemchangia kwa chochote kile. Kweli kabisa unavyosema hayo shoga yangu ni kweli, na waonea huruma sana. Watalaani. Yani Baraka kadanganya hadi ndugu zake. Hivyo ndivyo walivyo wanaume wa daa. Yani ndugu nao huwa wapo tu hatihati. Akiona anataka kuweka uongo wa kukubalika, basi huwa inabidi adanganye watu wote hadi ndugu zake. Yani Helen alikuwa akisikitika tu kwa hiki ambacho kimefanywa na Baraka. Msikilizaji, siku ya leo Helen alitumwa na mama yake kufuata bidhaa mjini. Kwa hiyo alijiandaa na kwenda kununua. Alipita na kununua bidhaa zote vizuri kabisa, ila alikuwa akihisi kuwa ana njaa kidogo. Kitendo hicho kilimfanya apite kwenye mabanda wanayouza chipsi. Alikaa pale na kuagiza chipsi mayai. Basi akiwa pale kuna kijana alifika pale ambaye alimfahamu Helen. Basi alikaa na kumsalimia. Helen, mambo?
Helen alikuwa akimwangalia maana tayari alishamsahau. Basi yule kijana alijitambulisha kwa Helen sasa. Helen, umenisahau? Mimi naitwa Roger. Tulikutana kwenye daladala. Ndio wewe uliyesema kuwa nauli akate wawili? Do. Una kumbukumbu? Ndio mimi. Muda kidogo ile sahani ya chipsi ililetwa. Basi Helen alivyonawa na yule Roger naye alinawa. Na moja kwa moja alianza kula. Yani Helen alibaki akimshangaa huyu kijana wa kuitwa Roger. Sijui msikilizaji kina Roger ndivyo alivyo au ni aje, lakini kumbuka hii simulizi inaitwa Mwanaume wa Dar. Jinsi Helen alivyopokana na wanaume wa Dar. Msikilizaji, Helen alijikuta kichukizo sana na huyo mtu huku akimsogezea ile sahani ya chipsi, na wala Roger hakuwa na tatizo lolote, kwani aliendelea kula tu huku akiongea tu maneno maneno mbalimbali. Helen alimwangalia na kumuuliza, hivi huoni aibu wewe? Aibu ya nini sasa? Iko kwenye kula huwezi ukaona aibu. Unachefua, muone pale kabisa. Mwanaume unajisifia kwamba huoni aibu kula chakula cha mwanamke. Ila wakati anatembea yule Roger alikuja, alikuwa akimfuata kwa nyuma nyuma. Unataka nini sasa? Kama chakula umeshakula, unataka nini tena kwangu? Ila mimi nilikwambia siku ile kuna nina shida na wewe. Shida gani? Nahitaji uwe mpenzi wangu. Helen alisimama na kumwangalia vizuri, kisha akamsonya na kumwambia, mjinga sana we kijana. Hivi mimi kabisa naweza nikakukubali wewe mtu usiyejielewa kama wewe? Maana hapo ulipo hujielewi kwa chochote wala kwa lolote. Mtu gani wewe? Lo! Mwanaume mwenye akili zake timamu kabisa akavute sahani ya chakula cha mwanamke na kuanza kula na yeye, si ndio? Kwani wanaume ndio hatuna njaa? Sasa kama una njaa, ni kwa nini usingeagiza chakula chako? Sikuwa na hela, ndio maana nikataka tule wote. Mjinga mkubwa wewe. Mwanaume unakosaje pesa? Kwani mwanaume ndio mtengeneza hela? Kusema kwamba awe na hela muda wote? Mbona mnatutusi vibaya wanaume? Okay, tuachane na hayo. Ila kiukweli nakupenda sana Helen. Yaani Helen alikuwa na hasira sana. Hakumjibu, bali moja kwa moja alienda kupanda daladala, ambapo na yeye Roger alienda kupanda kwenye daladala hilo. Na siti aliyokaa Helen ndio hiyo hiyo Roger alikuja kukaa jirani yake. Kiukweli Helen alikuwa akichukia sana. Konda alipokuja kudai hela, Helen alijitahidi kuangalia chenchi kwenye mkoba wake, ila hakuwa nayo. Ikamlazimu tu kutoa 1000 kumpa Konda. Hapo Roger alidakia na kusema kwamba wawili, ila Helen akamwambia Konda, kata mmoja. Konda akawaambia, jamani, mbona mnanichanganya? Roger akamwambia, ukikata mmoja shauri yako, maana hiyo yangu sijui atakupa nani. Mimi na huyu tunajuana wenyewe, kata wawili. Helen hakuweza kuongea zaidi, ila Konda alikata nauli ya watu wawili, yani abiria wawili. Lakini Helen alikuwa na hasira sana. Alitamani hata apate nguvu aweze kupigana na huyu mtu kwa kweli. Yani alijuta kumfahamu huyu kijana. Helen aliposhuka na yeye Roger akashuka na kuanza kuongozana na Helen. Yani Helen akamuuliza vizuri, sasa mbona sikuelewi, unaenda wapi? Mimi nakufuata wewe. Unajua wewe Roger, naweza nikakufanyia tukio ambalo hutokuja kulisahau katika maisha yako. Tukio gani tena ambalo sitolisahau mimi? Nitakuitia mwizi. Niite tu, kwani tatizo liko wapi? Niite mwizi.
Watu watakuja, watanipiga, wataniua, alafu hilo tukio nitalikumbuka wapi? Niite tu mwizi. Hata usijali. Yaani Helen alizidi kumchukia kwa kweli na kuendelea kuondoka, ila huyu Roger aliendelea kumfuata nyuma nyuma hadi alipokaribia na kwao. Alitokea dada yake Amy na kumuita Helen, maana aliona kaongozana na yule mtu. Ha, Helen, ni nani huyo? Yaani dada, hili jamaa silielewi kabisa. Amy akamsogelea Roger na kumwambia, wewe si ndio Roger wewe? Roger alimwangalia na kumuuliza, ndio, ni mimi. Umenijuaje? Ila Amy hakujibu kitu zaidi, alimshika Helen mkono na kwenda naye ndani, huku wakifanya vitu vingine, huku Helen akilalamika jinsi ambavyo huyu Roger alivyomsumbua kwa siku hiyo. Pole sana mdogo wangu. Usiku nitakueleza kisanga cha yule mkaka jinsi nilivyomfahamu. Sawa dada, yani najuta kumfahamu na kwambia. Basi wakamalizia tu kazi zao pale. Na usiku ule Helen alikaa na dada yake ambapo alimkumbusha kuhusu yule kijana Roger Male, kwa maana alitaka kusikia kuwa ni mtu wa aina gani. Jamani Helen, sijapata kuona mwanaume king'ang'anizi kama yule duniani. Ndio maana nimekuomba na ndio maana nimekuondoa pale. Umemjuaje dada? Kuna mdada tulikuwa tunafanya naye kazi. Unajua huyu kaka alikuwa akija pale ofisini kila siku kumlilia yule dada. Kwa nini? Yaani nasikia kuwa aliwahi kuwa na mahusiano naye. Sasa huyu hataki waachane, basi ndio balaa tupu. Sasa kwa hali yake hii ndio asiache kweli jamani. Jitu limekuja nilipoagiza chipsi na kuanza kula kula tu. Yaani haya, nimepanda daladala nalo limepanda. Na kumwahi konda eti kwamba ile hela ambayo nimetoa mimi kondakta akate watu wawili. Ndio janaume ambalo lina malengo na wewe hilo. Bora huyo mwenzenu ulimwacha. Alikuwa anaitwa nani huyo dada? Alikuwa anaitwa Agnes. Unafikiri alipenda ujinga huo Agi? Thubutu. Alikuwa akimtimua kila siku. Sasa na wewe mdogo wangu mjinga ukakubali kabisa eti ale chips zako alafu ukalipia wewe. Mimi ningemwashia moto aoshe vyombo hapo. Sasa ningefanyia dada? Mimi nisingekubali. Angelipa mwenyewe aliyekula. Alafu na kwenye daladala ukakubali kabisa konda akate pesa watu wawili wakati ukuwa na lengo hilo. Dada, sikuwa na cha kufanya. Huyu mjinga atakuwa na kufuatilia wewe balaa, maana kashaona kuwa wewe ni mjinga mjinga tu. Uwe unamtimua, uwe mkali, naomba uwe na msimamo. Sawa dada. Mara simu ya Amy ikaanza kuita, basi Amy akaiangalia na kusema, he, mtu wa ndoa feki anapiga simu lo. Amy akapokea ile simu. Sema we mjinga. Jamani, usinite hivyo. Haya, sema shida yako. Na kukumbusha kuhusu mchango wa harusi. Njoo kesho kuchukua huo mchango. Kisha Amy akakata simu na kumwambia Helen, ni ule Baraka wako, nimemwambia aje kesho. Mwache aje hapa alafu ndio tutamsema wote kwa pamoja. Haiwezekani acheze na akili za watu kiasi hiki. He, jamani, yani hadi leo bado anaomba mchango wa harusi tu. Si ndio ujinga wake hapo? Yani mpaka mtu unamshangaa jamani. Helen aliamua kumpigia simu na Ray ili aje wakati Baraka anakuja kuomba mchango wa harusi kwa dada yake Amy. Kwa hiyo Ray alikubali kuwa atafika kesho yake. Mapema kabisa Ray alifika pale nyumbani kwa kina Helen na kuanza kuongea nao. Kwanza kabisa Helen ilibidi amsimulie Ray kuhusu yale mauzauza ya Roger. Ray alicheka sana na kumwambia Helen, na wewe umezidi jamani. Wanakuona mpole wenzio ndio maana wanakufanyia hivyo. Hivi kweli huyo ni mwanaume wa aina gani anaweza kuja kula chakula chako ambacho umekiagiza wewe? Wanakuona mpole kiasi hicho, alafu unakubalije kumwachia konda akate nauli ya watu wawili? Jamani, natamani ingekuwa mimi hilo segere ngelicheza.
Ningemfundisha adabu. Yaani mimi sijui hata kwa nini wananionea hivi. Sijui. Sababu wewe ni mpole sana. Mpole Helen. Basi muda kidogo Amy alipigiwa simu na Baraka kuwa akafika, akaenda kuongea nao na kuambia wakina Helen kuwa waje, akianza kuongea naye. Alimkuta Baraka yupo kasimama akimsubiri. Ehe, Baraka, kwani hiyo harusi ni lini? Maana tunakumbushana michango tu, hatuoni hiyo ratiba na tarehe ya harusi au send off, hatuoni. Ila kiukweli harusi ni hivi karibuni. Hivi wewe una akili kweli wewe? Kwa nini sio na akili jamani? Hivi unawezaje kwenda kupeleka kadi ya mchango wa harusi kwa mwanamke ambaye ulikuwa unamtongoza? Unataka kusaidiaje huyo mwanamke? Akatokea Helen na Ray, ambapo Ray akasema, si ndio maana huwa namuita huyu ni mwanaume wa Dar? Sasa mtu alikuwa na mahusiano naye, anaanza kumpelekea kadi ya mchango wa harusi eti anaomba amchangie. Hivi ni akili finyu kweli? Baraka alimwambia na kusema, kumbe mmenipangia eh? Ndiyo, wewe ni mwanaume usijielewa. Tena wewe ni mfano wa wasiojielewa pia. Kama ni mfano, wewe ni mfano namba 1. Huwezi peleka kadi ya mchango wa harusi kwa mwanamke uliyekuwa naye kimapenzi. Vipi ungeleta kadi ya mwaliko lakini sio ya mchango? Nani akuchangie na ujinga wako huo? Ray, inatosha. Sitaki mchango wenu. Hutaki mchango wapi? Mjinga sana wewe. Baraka akataka kuondoka, ila kabla hajaondoka alipigwa mtama na Amy na kujikuta yupo chini. Kisha Amy akamwambia, mimi sina tatizo na wewe, hujanilia hela nyingi, ila leo tutakusachi hapa na tutatoa hela zote ambazo umekula kwa Helen. Jamani, msinifanyie hivyo. Ray alianza kumsachi kwenye mfuko wake, walimkuta na 50,000 wakachukua yote. Alafu Amy akamwambia, haya, inua mbarika zako uondoke hapa. Jamani, naombeni nauli basi. Hakuna cha nauli hapa wala kitu gani. Umeona mdogo wangu mpole, wewe si mwanaume wa shoka. Unatongoza tongoza kila aliyekupo mbele yako. Jaribu kucheza na akili yangu uone nitakachokufanya. Baraka hakuweza hata kukaa hapo, kwani aliondoka muda huo huo. Kisha Amy aliwaangalia Ray na Helen. Asante kwa kazi nzuri. Hii hela nitawagawia mwenyewe. Halafu akaenda zake ndani. Basi Ray akamwambia Helen, he, dada yako ni mtemi huyo, hatari. Ndiyo, ni mtemi sana, ndio maana haolewi yule. Ray alicheka na kusema, ila natamani niwe kama yeye jamani. Ila licha ya hivyo, Baraka kweli ni mwanaume wa daa. Yaani limeshindwa hata kujitetea lo. Kaogopa ubonge wa Amy yule. Amy kikumbo kimoja tu kule, huna hata nguvu. Mbona alimtongoza sasa? Si alikuwa anajaribu bahati, ila pale alipo pozi limemuisha lote. Ila natamani kweli iwe hivyo. Ila Amy hawezi kutapeliwa kijinga, yupo vizuri sana. Kisha Ray akamtaka Helen amsindikize kituoni. Wakati wanaelekea kituoni, si ndio wakakutana na Roger ambaye alisogea na kuwasalimia. Hapo Helen akamwambia Ray, ndio huyu mwanaume wa Dar niliyekwambia. Roger akachukia na kuwauliza vizuri, nani mwanaume wa Dar? Ray akamwambia, we tena unyamaze, habari zako zote ninazo. Si ndio huyu dada Amy kasema kuwa alikuwa anamsumbua yule mwenzao Agnes. Baada ya kusema hivyo, alimuona kama huyu Roger akianza kulia. Basi Ray alitikisa kichwa na kusema, he, kweli hili ni janaume la daa jamani. Sasa kinachokuliza ni kitu gani? Sasa kinachokuliza ni kitu gani? Kwamba mwamba Roger alianza kulia pale, alianza kulowanisha mashavu yake kwa machozi. Msikilizaji, ni kushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia simulizi nzuri kabisa kupitia Emotional Worlds, simulizi za sauti.
Asante sana mama yangu Zena Athman kutoka Italy. Lakini asante ninyi wote ambao mnaoendelea kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kulike, kushare na kucomment ili muwe wa kwanza kupata simulizi zangu. Kumbuka hii ni simulizi inayoitwa Mwanaume wa Dar na Helen ndani ya kisanga cha penzi la wanaume wa Dar. Kwani mwanaume wa Dar ni nani au yukoje huyo? Asante sana Irene, mrembo wa nguvu kutoka Mwanza, Roxy, kwa kuendelea kufuatilia simulizi. Big shout out kwa marafiki zako wote ambao mnasikiliza simulizi wakati huu. Tukutane katika sehemu ya 6 ya simulizi hii nzuri kabisa, Helen ndani ya penzi la mwanaume wa Dar. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari za simu, anza na alama kujumlisha 255 657 2031 46. Karibu, chao.